Sasa kama wewe unacheza na mtu ambaye unapambana na mtu mpaka machi ya mwisho, mmetofautiana point moja na mtu ambaye anajenga timu, alafu wewe tayari umetimia, umetimia,
Leo hii Master Nangai, lakini kawafunga leo mbili hapa. Kwa
Inakuwa vipi? Kwa hiyo sisi tulikuwa tumetimia. Sisi tunataka tuchukue ubingwa tofauti hata mapointi 10, bado machi 3 4 mbele. Kwa mimi leo naweza nikasema kwamba nipongeze timu yangu, ndio naona natabasamu na sepele makasi hawa. Pona ekpe nanga eza bien, tumejenga timu.
Bingwa mbele ya mtani Master Nangai.
Sawa, mbona shida?
Mtani anachekelea, anatamba sana.
Sasa utatupata
Mmemchangia alama 6.
kuliko unapoteza ubingwa mbele ya Fountain Gate. Kipi mbaya? Ipi mbaya mama?
Kwenye mmeridhika eh?
Mmeridhika.
Si unaona pana sepeli.
Hamna stress.
Juu ya nini?
Yaani hamuwazi.
Labda stress ya kodi na mapenzi.
Ila sio mpira.
Sio mpira.
Yani labda huko makodi ya mapenzi, makazi.
Wanasema kuna utamu wa kuchukua ubingwa mbele ya mtani. Hiyo haijakugusa wewe?
Sasa mbona sio nafurahi mama za Elisa?
MCPT.
Unaona nafurahi hapa. Mimi nilikuwa najenga timu. Simba tunaanza msimu tulisemaje? Tunajenga timu. Sasa mtu anaojenga timu anakuwaje champion? Mtu anajenga timu, unaona timu inasogea. Msimu uliopita tulikuwa mtu ya tatu. Leo tunamaliza msimu tulikuwa mtu ya pili. Uko naona maana yake ni kwamba tumegrow. Uko naona kuliko ambao tulikuwa zamani. Sasa tena mapole manini juu ya nini?
Basi angalau Yanga asiwafunge sana nyie.
Hata mapongezi. Sasa hiyo kawaida mama, si dabi.
Anasema kwamba yani nyie kama mnasema timu
Yaani mnadhihirisha kwamba nyie hamwawezi Yanga Afrika.
Hatuwezi juu ya nini?
Ya mpira.
Ligi ya Tanzania haina upinzani tena. Haya, sema kama mpinzani mwenyewe anafungwa tena mara ya 5 mfululizo.
Nyie sio wapinzani tena.
Sasa hiyo master na ngai saidii kitu. Simba mbona unasema hamna upinzani international? Timu gani Tanzania ilifanya kizuri kuliko Simba? Timu gani international? Mimi nimecheza finali. Wewe umeishia makundi. Simba hata ikiwaga mbovu hajaishia makundi. Simba ikiwa mbovu hajaishia makundi. Sasa unasema jamaa na mpinzani.
Wanasema mmesusia mchezo.
Lakini dabi mara 5.
Wanasema mmehususia mchezo.
Yawezekana ikawa kweli. Ndio maana leo uliona wachezaji tuna chezeni dakika 90 ishe, tutoke tuondoke.
Kama mlikuja kukamilisha ratiba.
Tumetii amri ya serikali kwamba machi ichezwe leo.
kwamba mnakuja kukamilisha ratiba.
Basi hii machi ilikuwa tarehe ngapi?
Mbona mlikuwa lakini mmeshambulia na nyie? Tarehe 8, 15, 25, mipango.
Ikakuwa tarehe ngapi? Alafu ikakuwa tarehe ngapi? Hata kama ni wewe uchoki kusubiri, uchoki kusubiri, lazima ukate tamaa.
Si mipango. Kwa mlikata tamaa mapema.
Ni kama umeenda hoteli, chakula baada ya dakika ngapi? Sasa hivi, sasa hivi mpaka njaa inakata.
Master Nangai.
Unakula tu kwa sababu umelipia, ila sio unakula ushibe.
Master Nangai, maoni ya wana Simba yamekuwa mseto kidogo.
Master nanga.
Wapo ambao wengi asilimia kubwa wanalaumu kwa nini uongozi uliwaficha mashabiki kuhusu mchezo kiasi cha timu kuonekana sasa inaingia mashabiki wanaambiwa muda siku ya mechi, masaa machache mechi imesalia ndio wanaambiwa. Wewe maoni yako ni yapi?
Mi master nanga naona ni approaching tu.
Approaching.
Ni game approaching.
Unaongea kama nani? Unaongea kama nani?
Tulia basi.
Unaongea kama nani?
Mimi naongea kama mtu ya football.
Kama nani? Kama nani? Wewe bingwa mara tano mfululizo unaongea mtu ya football unaongea mara tano mfululizo.
Mtu ya football. Ngala sema mtu ya football.
Shindano zote
Wewe
Watu
mfululizo
unafungwaje? Haya, kuna kombe gani mpaka una uhuru wa kuongea?
jamani. Vibaka, nazingirwa na vibaka, nazingirwa na vibaka, nazingirwa na vibaka.
Kwenye hii nchi unaongea wewe, unaongea kama nani? Unaongea kama nani?
Sasa nazingirwa na vibaka, wapatieni tena mafimbo ni chapi tu sasa.
Makolo wakubwa nyinyi. Watu wakamkumbe kamkumbe nyinyi.
Wamesha kufunga uwanjani na
Pesa bango fimbo babetanga.
MC Pedro anasema Pacome ndo MVP wa ligi kuu. Wewe unasemaje kwenye?
Pacome ni mchezaji mzuri. Mchezaji mzuri.
Umekiri kwamba ndo MVP.
Yani mimi naongea football. Kuna Pacome mchezaji mzuri sana. Yule mtu aliingia kipindi cha pili nani?
Mzize.
Yes.
Wako vizuri.
Joueur makasi. Sifa mchezaji nguvu. Joueur makasi.
Kwa hiyo kwenye Pacome hakuna doubt kuhusu kuwa MVP.
Pacome ni mchezaji mzuri. Sasa MVP huwa wanatoa kulingana na wanasema yes. Sasa kinamba ukiangalia au Chelsea ndio MVP. Ila Pacome ni mchezaji mzuri, ni mchezaji ambaye hamuna timu haitamani kuwa naye.
Wanasema ni
Mzize ni mchezaji mzuri, ni mchezaji ambaye hakuna timu haitamani kuwa naye. Nilisikia alikuwa na maofa Warabuni.
Zamalek.
Yes, anastahili na kwa umri yake, yes.
Ana deserve.
Umbo, maarifa, nguvu, kasi.
Wanasema ni wakati wa timu nyingine kujifunza kwa Yanga, ni kweli?
Yule ni Drogba.
Wanasema ni wakati wa timu nyingine kujifunza kwa Yanga.
Sasa itakuwa masimu timu nyingine sio Simba sasa. Sasa Simba te sisi tunajifunza kitu gani la? Kitu gani? Tunajifunza kitu gani?
Baada ya kubeba leo na finali tena Zanzibar kule wanasema wanasema
Sasa waende wakache mimi na finali ya Afrika.
shirikisho.
Afrika.
Weka shirikisho, mashirikisho Afrika.
Mafanikio ya Yanga kubeba ubingwa wa ligi kuu na shirikisho na CRDB hayafikii Simba kufika fainali ya shirikisho.
Master nanga. Hii ubingwa hii hata Mtibwa aliwaichukua. Mtibwa ya Amos Makalla ishachukua ubingwa hii. Uko nani? Sijui matimu anaitwa Tukuyu. Angalia history ya matimu ambayo zimechukua ubingwa. Leo ziko wapi? Mtibwa ni bora kuliko Simba.
Nasema Simba ilivyokuja kucheza leo mchezo ni kama hakuwa na uhitaji. Ni kweli kwa namna tulivyoona performance uwanjani.
Sasa tumecheza kawaida sana. Kawaida.
Unasema mnajenga timu.
Tumekataliwa tarehe wa kwanza, tarehe ya pili. Leo tulikuwa tu kwa sababu tunaheshimu serikali.
Mnasema mnajenga timu. Ukiangalia kwa jinsi ambavyo mmecheza leo, kuna vilaka vilaka ambavyo mnahitaji kuvichomoa ili ujenzi wenu uweze kuwa bora zaidi.
Muhimu lazima eneo ushambuliaji na kuongeza nguvu eneo ya viungo washambuliaji ili kuweza kutengeneza chances nyingi na kuweza kufunga goli nyingi.
Ni sehemu gani ambapo kwa mtazamo msimu ujao nyewe mabingwa, kwa mtazamo wako, msimu ujao?
Sisi mabingwa. Kama msimu uliopita Simba ambayo ilikuwa mbovu ilikuwa nafasi ya tatu, tukasema tunajenga timu, tumemaliza nafasi ya pili. Sasa msimu ambayo inakuja tutakuwa wangapi? Tuzalaka ba champion. Mtanipigia television mniambie oh, hii nini? Petit Simba bingwa.
MC Petiti, unaiona nguvu ya Simba ikihama tena kimataifa baada ya kukosa ubingwa wa kombe la ligi kuu soka Tanzania bara?
Alafu tumekuwa mtu ya pili, tunaenda club bingwa.
Klabu bingwa. Of course. Unaiona Simba ikihamisha nguvu huko?
Tunahamishia mwenye kila michuano ambayo itakuwa mbele. Sababu hapa tunaongea msimu ujao pana ligi kuu, pana FA, pana hizo Champions League. Pana usija wa mapinduzi, pana mavitu gani. Kwa naona tunaenda kufanya vizuri sana kuliko huko kwingine kote.
Mmefungwa lakini mna furaha. Hii inadhihirisha nini?
Maana yake timu yetu imesogea kutoka nafasi ya tatu mpaka nafasi ya pili ambayo inatupatia tiketi ya kwenda kucheza mchuano wa club bingwa. Kwani sifurahi?
Unawaambiaje ambao wanawalaumu viongozi kwamba viongozi kwa nini tunafungwa mara tano mfululizo na Young Africans? Wengi wanawalaumu pia viongozi. Wana haki ya kuwalaumu viongozi kwa upande wako?
Wanasema sababu inatakiwa ipate moto ili ndio ing'ae, hiyo na value ya juu.
Unamaanisha nini?
Acha tupite hapa ili tukikuya tukiinuka tuwe bora zaidi na zaidi. Alafu nawaambia kitu moja washabiki wenzangu, unapochagua kushabikia kitu ya ushindani, mfano mpira, mfano politiki, lazima ujue kuna vitu mbili, kushinda na kushindwa. Tengeneza moyo yako na nafsi yako kuweza kupokea matokeo za aina yote.
MC Petiti bwana, shukrani.
Merci mingi Master Nangai.
Hii inadhihirisha nini?
Maana yake timu yetu imesogea kutoka nafasi ya tatu mpaka nafasi ya pili ambayo inatupatia tiketi ya kwenda kucheza mchuano wa club bingwa. Kwani sifurahi?
Unawaambiaje ambao wanawalaumu viongozi kwamba viongozi kwa nini tunafungwa mara tano mfululizo na Young Africans? Wengi wanawalaumu pia viongozi. Wana haki ya kuwalaumu viongozi kwa upande wako?
Wanasema sababu inatakiwa ipate moto ili ndio ing'ae, hiyo na value ya juu.
Unamaanisha nini?
Acha tupite hapa ili tukikuya tukiinuka tuwe bora zaidi na zaidi. Alafu nawaambia kitu moja washabiki wenzangu, unapochagua kushabikia kitu ya ushindani, mfano mpira, mfano politiki, lazima ujue kuna vitu mbili, kushinda na kushindwa. Tengeneza moyo yako na nafsi yako kuweza kupokea matokeo za aina yote.
MC Petiti bwana, shukrani.
Merci mingi Master Nangai.